Sasa urudi kanisani na uchukue maarifa haya machache.
And to take this knowledge.
Ukichukua maarifa haya
If you take this knowledge,
yatatunza ule uwepo wa Mungu
it will serve the presence of God.
na yatatunza kile kibali chako.
It will preserve your favor.
Unajua kitu ambacho dunia haijui,
You know what the world does not understand, that God is aware of.
Mungu anakijua. Leo hii dunia haijajua wewe ni nani,
Today the world is not aware who you are, but God, He is aware who you are.
lakini Mungu anajua wewe ni nani. Ukijua dunia haikujui,
If you know the world does not know you,
ukitaka kujua dunia haikujui,
if you want to know the world does not know you,
dunia haiwezi kukwambia
the world does not tell you
kesho wewe utakuwa nani na utakuwa na nini na utakuwa wapi.
tomorrow who you become, and you become what with, and where you will be.
Dunia haijui, lakini Mungu anajua wewe utakuwa mtu fulani, utakuwa milionea, utakuwa na kitu fulani tena cha thamani.
The world is not understand, but God, He is aware which type of person you be. You'll become a millionaire, you will have something that valuable.
Mungu anajua, lakini dunia haijui.
God is aware, but the world is not aware.
Hivi ulivyo leo sio sura yako halisi.
So the way you are is not your same face.
Sura yako inakuja Mungu akifanya jambo, ndio watajua ulivyo.
Your original face is coming. God will make a thing, and they will know who you are.
Amen.
Amen.
Sasa nataka nifundishe lile somo letu ambalo tulikuwa tumeanza nalo, na nafikiri leo nitalihitimisha.
So I want to teach you our teaching for those the one we start with, and today I'm going to finalize it.
Nilikuwa nimezungumzia haki ya kuzaliwa
It was concerning the rightness of being born, that cleansing the sin and the suffering and poverty.
ifutayo umaskini na mateso. Nilifundisha hiyo haki ya kuzaliwa ifutayo umaskini na mateso.
I taught that. The rightness of being born, that remove the poverty and suffering.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Tukazungumza mahali fulani, nikawakumbusha kwa kijana wetu yule wa kiroho sana
And we spoke concerning one of the places. And I remind you one of our spiritual son,
aliyekuwa anaitwa Esau
the one who was called Esau.
kwamba alipoteza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa,
He removed his rights birth because of the anger.
na hiyo ni kwa sababu hakuzaliwa kwenye muda halisi.
And that was the reason he was not born on the right time.
Nikawaambia kuhusu Ayubu, alipoteza mali zake zote kwa sababu hakuzaliwa kwenye muda halisi.
And we spoke about Job, and he removed all his work because he was not born on the right time.
Na niliwaambia kuhusu Yeremia, Mungu alimjua tangu tumboni, lakini alipozaliwa haukuwa muda halisi.
And I spoke also concerning Jeremiah, and God knowing him since he was in the womb. By the time he was given birth, it was not the right time.
Kwa hiyo kuna kuwahi na kuchelewa, lakini likatokea jambo.
So there is an illness, and there is delay, and there's something can happen.
Sasa tumekuja hapa leo turekebishe namna tulivyozaliwa na mahali tulikotokea, ili tupate kibali kwenye haya maisha ya kila siku, na Mungu atusaidie tukae kwenye nafasi zetu, iwe walikosea, iwe tulikosea, iwe hatukukosea, lakini tukae kwenye nafasi na tutamuona Mungu.
So we came here today to correct and how they were being born and the place where we came from, so we can get a favor on the life of daily. And the Lord will help us, and we can stay in our position. And there's have been mistakes, or we mistaken, or we have not mistaken, but we stay in our position, and we will see the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa hizi dakika chache nipe usikivu.
So with these few minutes, give me your attention.
Kuna mahali nitakusafirisha na utaelewa, hata kama sio mwelewa, lakini kwa ninavyotaka kwenda na wewe utanielewa, kwa sababu ninajua hali ulionayo, ninajua uwezo ulionao.
There is a place I want to travel with you, and you understand. Even if they not understanding, the way I want you to go with, and you understand. Because I know the way situation you have. I know your ability.
Ili mradi tu unasikia utanielewa.
In order the way you are hearing, you can understand.
Amen.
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 Yeah. Niliwaambia kwamba ushindani wa tumboni mwa Rebeka
And I speak also the competition in the womb of Rebecca, that it was within her womb.
uliokuwa kwenye tumbo, kuna lugha moja ngumu aliisema kwamba haifai kuishi ikiwa na maumivu haya.
There is one of the hardest language that is not supposed to live for if I have this pain.
Na alivyosikia amezidi, amekata tamaa, akamfuata Mungu, akamuuliza kwa nini hivi vita na maumivu haya?
And when she feels the pain increasing, and she feels giving up, and she go before God, and she ask God, why? Why this battle and this suffering?
Mungu akamwambia kuna mataifa mawili tumboni mwako, na taifa moja litakuwa kuu kuliko jingine, na hilo taifa kuu litazaa mataifa 12.
And God answered her, there are two nations within your womb, and one of the nations will be greater more than the other one. And that greater nation, it will bring 12 tribes.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ilikuwa ni Mwanzo 30 huko.
It was the first Genesis 30, but the way we are speaking for, don't write this because I'm summarizing it.
Lakini tulipokuwa tunazungumza, usiandike hii, nafanya summary. Tulipokuwa tunazungumza tulijua kwamba wale watoto walipokuwa wanapigania tumboni, aliyekuwa anatakiwa kutangulia kutoka ili namba ya dunia imuhesabie tarehe na sekunde na dakika, alizulumiwa tumboni.
When we are talking about it, those children that are fighting this in the womb, the one who's supposed to come first, so the number of the world can count in the dates and the second and the minute. He was just being restricted things in the womb.
Muda iliyokuwa azaliwe
The time she was supposed to give him birth,
Alinyang'anywa.
He was being withdrawn.
Alafu aliyemnyang'anya akatangulia kwa sababu ya nguvu yake.
And the one who took it, and he go before, because of the strength.
Aliyebaki tumboni alibaki na manunguniko.
The one who remained in the womb, he remained with complaining in the womb.
Aliyetangulia aliishi maskini na akasikia njaa.
The one who go before, he lived poverty life, and he feel hungry.
Na alipotaka kurudisha nafasi, alipotaka aishi, ashibe, apate kila kitu duniani na chakula, hakuwa nacho.
And when he want to restore his position, when he want to live to food, and to get everything in the world and the food, he was not having.
Aliyekuwa nacho ni yule aliyedhulumiwa muda, alibaki tumboni.
The one who have is the one who taken the time and would remain in the womb.
Yeye alimwambia tuwapizane, kama unataka kufa, kama unataka kufa, lazima unipe uzaliwa wako wa kwanza ulionidhulumu tumboni.
And he said, let us swap. If you want to die, if you want to die, you must give me your right birth, the one you take in the womb.
Nikuulize swali, nani aliyekuwa mkuu kati ya aliyetangulia dunia ikamjua kwamba ni firstborn na aliyebaki tumboni?
Let me question you. Who was the great? The one who started to come out and the world aware of, he was the firstborn, and the one remained in the womb.
Nani alikuwa mkuu wakiwa tumboni?
Who was the great by the time they were in the womb?
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Dunia na wanasayansi hawajafika hapo, wamekalili tarehe.
The world and the scientists, they have never reached that point. And they just take the dates.
Anayetangulia kuliona jua anapewa namba ya umri mrefu, lakini anayebaki tumboni anakuja anakuwa hana haki.
The one who start to see the sun and given the numbers of the long age. But the one remaining in the womb, and he come, and he has not the rightfulness.
Lakini kanuni za Mungu, Yakobo ndo alikuwa awe firstborn.
But the law of God, Jacob, he was the firstborn.
Yakobo ndo alikuwa awe mzaliwa wa kwanza, iwe tumboni iwe kuzaliwa, alikuwa awe wa kwanza.
Jacob, he was the firstborn. Whether in the womb, whether he was given birth for, he was supposed to be the first.
Lakini wahubiri wengi wanamuona Yakobo kuwa si mzaliwa wa kwanza, alafu wanamfagilia Esau kuwa ndio mzaliwa wa kwanza kama wanasayansi.
But most of preachers, they see Jacob is not the firstborn. And they just go to the Esau as the firstborn, as the scientist.
Ndio maana leo waaminio wanapompa Esau namba ya mzaliwa wa kwanza, wanaishi maskini kwenye makanisa yao.
And that's why today, most of believers, when they give Esau the number of the firstborn, they live poverty life upon their churches.
Yakobo ukimpa mzaliwa wa pili hautakaa umiliki chochote.
Jacob, if you give him the second child, you'll never own anything.
Lakini twende hivi, dunia imeelekezwa nguvu ya uzao, nguvu ya baraka, nguvu ya uzazi.
But let go this way. The world, he directed the strength of giving birth, the strength of favor, the strength of generation.
Ikasema hivi, pana Mungu wa Ibrahimu, alafu akawepo Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, alafu akaja Mungu wa Yakobo.
And he says this, there is a God of Abraham, and there is God of Jacob, and God of Esau. And they say the God of Jacob.
Kwa hiyo dunia inamfahamu Mungu wa Ibrahimu, inamfahamu Mungu wa Isaka, alafu inamfahamu Mungu wa Yakobo, na haimjui Mungu wa Esau,
So the world, he knows the God of Abraham, he knows the God of Esau, and not the God of Jacob, and does not the God of Esau.
haimjui.
He does not recognize.
Na ndio mzaliwa wa kwanza.
And that's what the firstborn.
Sijui mnanielewa.
I don't know if you understand.
Muulize jirani yako, wewe ulizaliwa kwenye majira gani
Ask your neighbor, which season are you being born?
kwa haya maisha ulionayo?
On the life that you're having today.
Maana Yakobo amepigana mateke tumboni akiitaka nafasi yake.
Because Jacob, he fights in the womb when getting his position.
Nikurudishe kwa Yohana aliyekuja kuwa mbatizaji.
And let me remind you to the John, the one who become to be the Baptist.
Walikuwa na vita kwenye tumbo la mama yake, walisalimiana na Yesu kwenye tumbo jingine, lakini kwa sababu ya yale majira, kila mmoja alimtambua mwenzie na haki yake.
They just been fighting the womb of the mother. And they just greeting to the Jesus in the womb of another womb. But because of that season, every among of them does not recognize the others and their rightfulness.
Aliyetangulia na aliyekuwa ameadapt, wote walitambuana, wakasalimiana, na wazazi wakajua kwamba walivyovibeba vina majira maalum.
The one who go before and the one who adopted, both of them, they recognize each other and they greet each other. And their parents, they recognize what they carry. It has the position on the season.
Na walipokuja,
And when they came,
Yohana amezaliwa,
John Baptist was born, and he said he will make the way for the Lord, and he has no any case.
akaambiwa yeye atatengeneza njia ya Bwana. Hakuwa na kesi. Na akaueleza ulimwenguni, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
And he speak to the world and repent, because the kingdom of God is nearly.
Na alipoendelea, baadaye Yesu akatokea,
And when he go for, and Jesus appeared,
akamkuta Yohana na wanafunzi na anabatiza.
and he met the John the Baptist, and he was being born and being baptized.
Yesu akamwambia, lazima nibatizwe na hao.
And Jesus says, and I must be baptized with this.
Yohana akakataa.
And John denied because of his information that when we met in our mother's womb, you are the most greatest.
Kwa taarifa yako, tuliokutana kwenye matumbo ya wazazi wetu, wewe ni mkuu sana, siwezi kukubatiza.
I cannot baptize you.
Yesu akamwambia, kwa kuwa tumetoka matumboni na tumeshadunda ulimwenguni, lazima tufuate namba ili haki itimie.
And Jesus says, because we came to the womb and we just been there, we must follow the numbers so the rightness can be there.
Nitakuwa mkuu kwenye kazi, lakini kwenye nafasi ya kuja lazima utengeneze njia.
I will be great in the work, but in the position to come, you must make the way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kuna baba mmoja
There is one father.
ni maarufu sana
He was very famous.
na alikuwa ni chief, anaitwa Yuda.
And he was a chief. He called Judah.
Yule Yuda alizaa watoto wawili.
And that Judah, he gave two childs.
Alipozaa watoto wawili, Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Eri.
And all these two children, The first child, he called Eli.
Na yule Eri alipofikia umri mkubwa, baba yake akamwambia, sasa unastahili kuolewa.
And Eli, when he reached an old age, his father said, so now you deserve to get married.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Eri alikuwa na mdogo wake anaitwa Onani.
And Eli, and he has his young siblings, and he called Onan.
Hao wote ni watoto wa Yuda na baba ni chief.
And all of them, they are sons of the father's chief.
Ilipofikia Eri wa kwanza kwenye kuzaliwa, akaambiwa na baba mzee Yuda aliyekuwa chief kwamba mwanangu Eri, sasa lazima uoe.
When it reached the time, Eli the first, in the giving birth, and he was told by his father, by the father Judah, and he was a chief, my son Eli, so you must marry.
Akamtafutia binti anaitwa Tamari.
And he looked for the lady, and he called Tamar.
Alipompa yule binti akamuoa, akawa mkewe.
And when he gave to the hand over to the lady, and he married the lady, and he became the wife.
Biblia inasema Mungu akamuua Yuda, Tamari akabaki mjane.
The Bible says, God, and he killed Judah, and Tamar just remained there.
Tamari alipobaki mjane, wakati mmewe ameuawa, baba yao Yuda hakujua kama Bwana ndo amemuua Eri.
And Tamar will become just a widow. By the time his husband passed away, his father Judah, he is not realized the Lord, he killed the Eli.
Akamwambia hivi, nenda kwa mke wa nduguyo Tamari, uingie kwake tupate uzao, kwa kuwa Eri ameondoka kaka yako, na yule dada ni mzuri, tunahitaji mbegu kwake.
And he said this, go to your wife neighbor Tamar and enter to the house and get another generation. Because Eli has passed away, and that lady is beautiful. We need a seed from her.
Ingia kwake alafu ukazae.
Go to that and then give a birth for.
Kawaida na desturi ya Wayahudi, watoto ambao wangezaliwa walihesabika kuwa ni wa Eri, marehemu aliyefariki.
In a normal way, in the traditional ways of Judea, the children when have been born for, they'll be count to be the Yeri, the one who passed away.
Hawakupashwa kuwa wa Onani aliyezalisha.
They're not supposed to be to unite, the one who give birth for.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Nataka niueleze ulimwengu kama mmoja wa mitume katika dunia hii, kila anayepandikiza huyo mtoto ni wa taifa, sio wa kwake.
I want to tell the world, as a man of this apostle in this world, anyone who make that child is the nation child. It's not his own child.
Nisikilize nije hapa.
Let me tell you this.
Onani alipoambiwa akalale kwa Tamari na akajua kwamba uzao hautakuwa wa kwake, aliingia ile nyumba kwa agizo la baba, na kwa sababu Tamari alikuwa amestahili kuingiliwa kipindi hicho, alipoingia akatembea naye katika lile tendo, wivu ukamuijia, akagundua kwenye kumbukumbu zake kwamba pamoja na tendo hili, hawa watoto watakaozaliwa hawatakuwa sehemu yangu, hawatakuwa wa kwangu, watakuwa ni wa taifa, watakuwa si wa kwangu, watakuwa ni wa marehemu.
Onan, when he was being told, and go to Tamar, and he was aware the child is not going away, and he go to that home by the instruction of the father. And when Tamar, she was not deserved. She was deserved to enter to that room. When he entered, and he slept with that woman, but that situation, and jealous came, and he realized in the that because of this act, all the children those who come from this home, they will not be part of me. They will not be my children. They will be for the nation. They will be not my children. They will be the children of the father who passed away.
Wacha nizungumze na mtoto wa marehemu hapa, kuna kitu utajifunza.
Let me tell you this. And even the child of those who passed away, there is something you can learn.
Wacha nizungumze na mtu anayetaka kupandikiza, wacha nikuelekeze.
Let me tell you this. And the person who wants to come to, let me instruct you.
Eli alipokuwa amekufa, bado mdogo wake alisulubishwa alale na mkewe ili wapate uzao, lakini kwenye tendo Onani akakumbuka, akasema hivi,
Eli, when he passed away, after his own siblings, and he was also supposed to sleep with wife, so they can get the siblings. So in the act, Anoni remembered, and he said,
huu uzao hautakuwa wa kwangu.
this generation will not be my generation.
Wakati wa kutoa mbegu aliinuka kwenye kifua cha Tamari, mbegu zake akazimwaga pembeni.
By the time he was given the seed, and he stood up in the chest of Tamar, his seed just poured outside.
Biblia inasema likawa chukizo mbele za Bwana, alafu Mungu akamuua
The Bible says, and he became the anger before God, and God, and he killed, and he killed Onan.
Onani. Kwa nini alimuua?
Why he killed Onan?
Kwa nini alimuua?
Why he killed Onan?
Hakuruhusu mbegu ya uzao iishi kwa ajili ya Israeli.
He does not allow the seed of generation to live for the Israelites.
Aliangalia yeye alivyo kwamba hatapata kitu pale.
And he looked the way he is, even if he could not get anything.
Kuna watu tunao leo wakigundua jukumu sio lao hawataki kuwajibika.
There are people we have today, when they react, they don't want to work on it.
Mungu anawaua kimya kimya.
And God will kill them slowly.
Hapa hawanielewi.
They don't understand here.
Anapewa huduma, anapewa jukumu, anapewa kazi, lakini anaona si ya kwake.
They don't, they're given a service, they're given the act, they're given the work, but they see it's not their own.
Nini kilichotokea?
What happened?
Nifuate hapa vizuri.
Look at me this.
Onani akafa, Tamari akaishi hana mke.
Onan died, and Tamar lived without a children.
Katika hiyo familia walizaliwa watoto watatu na mwingine anaitwa Asheri, kalikuwa ni kadogodogo.
At that family, they have been born three children. And the other one called Asheri, he was just very small.
Mzee Yuda akagundua amepoteza mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili, wote amewapoteza, amembakiza watatu.
And that father Judah, and he came to realize he lost the first born and the second born. All of them he lost them. And he just remained the third one.
Akamfuata mkwe wake Tamari, akamwambia hivi, sasa mkwe wangu, rudi kwenye nyumba ya baba yako ukakae bila kuolewa kwa siku nyingi kabisa, ili huyu mwanangu Asheri last born wangu akuwe afikie umri fulani ndio aje awe mume wako.
And he got His in-law, Tamar, and he asked her, so now my in-law, go back to your father's house, stay without being married because of the long days. So my son Asher, my last born, to grow and to reach a certain age and to become to be your husband.
Dada huyu kwa uaminifu aliamua kwenda nyumbani kwao kwa wazazi wake, kwa kufiwa wanaume wawili, akarudi nyumbani kwao, akakaa kwa uaminifu, akaishi miaka mingi.
And this lady, by the faithfulness, and he realized the time to his father's house, to his own parent's house, to be passed away for his husband and to go back to his husband. He stayed with faithfulness and he stayed for the long years.
Alipokaa miaka mingi akatulia hivyo hivyo akisubiri anayekuwa aje awe mume wake.
After long years, he stayed there. And he stayed there. And he waited for the one who grew up to become his husband.
Kuna mtu hapa kanisani umecheleweshwa kidogo, umeichukia huduma, lakini kuna Tamari aliyekuwa mnasubiri huyu mdogo asiye rika lake mpaka afikie utu uzima ndio waoane.
There is someone here in the church, you've been delayed for long, and you just delay the service. But there is a Tamar who was just been waiting. The one who's small one, the one who's not his age, before to reach his age and to be married each other.
Tamari akiwa bibi.
And Tamar to become the age.
Kuna mtu umepiga pambio, umeimba sifa, hajatokea yoyote, umekata tamaa.
There is someone just making, and you make a song. There is no one came, and you just giving up.
Glory upo.
Today there is.
Nisikilize kanisa,
Listen, church.
Tamari alirudi kijijini, sio Eda, akakaa nyumbani kwa utulivu akisubiri miaka 25 ya kuja kupata mume Serengeti boy.
Tamari, and he came back to his village. It's not Eda. And he's just staying there at home in a calmness way. And he's waiting for 25 years to get a husband, a small one.
Nisikilize,
Listen to me.
akiwa kwenye uvumilivu, maandiko yanasema ikapita miaka mingi, ukaja msimu wa mfalme kwenda kunyoa manyoya ya kondoo, yani ile mifugo yake iliyokuwa inatunzwa sehemu ile mifugo, kila mwaka fulani kondoo wanakuwa wamekua, alafu wanakuwa na manyoya mengi.
By the time he was there in patience, the scripture says, it's passed a lot of years, and it's come the season of the king just to take to shape all the coat of the goat on the sheep. Those have been taken care somewhere. And all the cattle, every certain year, the sheep, they are just been growing up, and they have a lot of sheep.
Kwa desturi ya Wayahudi inabidi mwenye mifugo aondoke na wafanyakazi akawaambie kuinyoa ile minyoya ya kondoo, alafu kondoo waendelee kuwa na afya, wakae muda mrefu.
For the season of the Jews, the one who have the cattle must go to the servants and to take all their coat, all of the coat of the sheep. And those sheep, they're supposed to have good health and to live long.
Sasa mzee Myahudi huyu, mzee Yuda, wakati anaondoka kwenda kwenye kile kijiji, taarifa zikamfikia Tamari, taarifa zikapita kwenye baadhi ya vijiji mpaka kijiji alichokuwepo Tamari, kwamba yule mzee anatembelea zoni ile kwenye mifugo yake.
So this father, this Judah, by the time he was going there to that certain village, the information has reached to the Tamar. The information has just passed into the certain village, until to the village that where Tamar is. And that father, he was just go to that zone to his camp. And he's supposed to go to Tamar.
Tamari ameshakaa miaka mingi, akasema hapana, lazima atakuja na yule kijana wangu.
She sat out a long time and he said, no, last must go there with that his own father.
Akajivika mavazi ili asijulikane, akaweka, ndio zilikoanzia hizi hijabu.
And he put his clothes so cannot be recognized. And that's where we start all these dresses.
Akajivika mavazi, akaacha macho yake peke yake, akaenda akajiweka kwenye njia panda ya kuelekea ule mji wenye mifugo ya Myahudi, wenye mifugo ya Yuda.
And she put a dressing. And she put only remaining her eyes. And she put herself there in the close road to the direction of the city where there is a cattle of the Judah, to the cattle of the Judah. And when she got to that place, and that lady, she make all the makeup, and she put all the good smelling perfume, and she sit in the closed road, and she waiting for that convoy.
Alipokwenda ile eneo, yule dada amefanya makeup, amepuliza perfume nzuri, akatulia njia panda akisubiri ule msafara, akijua pengine na yule Serengeti boy wake atakuwa around.
The white waiting, and that Serengeti boy, she will be around there.
Lakini wakati yuko pale akagundua ule msafara una wazee watupu, hauna kijana kuanzia miaka 25 na kurudi chini.
By the time he was there, and she realized that there's only old people, there is no any young man from the 25 years and go down.
Akaamua mama yule asogee kwenye round hiyo about, ajifanye kama ana jukumu fulani.
And she decided that lady and to go there, are concerning to the roundabout, and to put herself like she have like something she's doing there.
Yule mfalme alipomuona yule dada na uzuri wake, alisimamisha msafara, akamsogelea, akawafukuza wale watu, akaanza kumtongoza, ikiwa hajui kabisa kama ni mkwe wake.
And that king, when she saw that lady and her beautiness, and she stopped the convoy, and she go, and he chased all the people, and she started. But she not realizing that it's her own in-law.
Na alipomtongoza dada akajua huyu amenisahau, huyu amenisahau.
And when she just and the lady she come to me, this is just forgetting me. He is just forgetting me.
Na yeye akamwambia, kama unanihitaji hakuna shida, lakini malipo yangu niko hapa kama kahaba, lazima unipe mbuzi na mali kadhaa.
And he just also speak to her. If you need me, there's no any issue. But my payment, I'm here, I'm just like a prostitute. You must give me a goat and a certain wealth.
Biblia inasema yule mzee hakuwa ametembea na mbuzi, akamwambia Bwana, lazima leo niwe na wewe, Dada akamwambia haina shida, lakini lazima unilipe kiasi fulani pamoja na mbuzi kadhaa.
And the Bible says, and that old man does not walk with the God. And he said, the Lord, you must be with And the lady said, it's okay, but you must pay certain thing and also certain cattle.
Akasema mbuzi nimewaacha nyumbani kwangu, na wewe huduma naitaka kwako sasa hivi.
And say the God, I left them out at my home. And you also the service, I need it now.
Dada akamwambia, Tamari akamweleza mfalme, akamwambia sasa niwekee kitu rehani.
And the lady, she says, and Tamar, she speak to the king. And they now give us something.
Nyinyi mnakutana na hawa wasio makahaba.
You meet people who are not a prostitute.
Kahaba anataka mgawane rasilimali.
A prostitute, you must provide something.
Ndio maana hakuna kahaba maskini.
And that's why in the prostitute, there is no prostitute who is poor.
Nisikilize, ni Biblia hii na nitakusomea.
Listen to me very careful. It's the Bible, I'll tell you this.
Yule mzee akaambiwa niwekee kitu rehani.
That old man, and he was being told, I should put something.
Akamwambia sasa unavyoniona nina majoho, nina mkuki, nina fimbo na nina pete, nikuwekee rehani ya nini?
I said, the way you are looking at me, I have this, and I have a stick, and I have a stick, and I have a ring. What should I put something instead?
Akamwambia hivi, hiyo pete yako iliyogongwa muhuri wa kifalme, niwekee rehani nikuhudumie.
That your ring, the one has been sealed of the kingship, and just put it on me, and I'll serve you.
Tukishamaliza huduma uende nyumbani kwako ukalete mbuzi zangu.
And when we've seen it, and go to your home and bring your God.
Akaiangalia, na yule jamaa alivyomuona yule binti alivyoiva, akasema kuweka rehani sio kesi.
And that man, when he saw the lady the way she was, and he said, no, to put is not a case.
Akavua pete yake akamkabidhi, akamwambia hata hii haitoshi, mimi ni mali na mziki nitakaokupa leo we mwenyewe utachanganyikiwa, niongezee rehani, niongezee rehani.
And he withdrew the ring and he handed over the ring. And he said, even this is not enough. And I am just world. And you should add more.
Akasema ni nini tena?
He said, what should I add?
Akamwambia na hiyo fimbo.
And even the stick.
Alipompa akamwambia huduma niliyoipanga leo hapatoshi, niongezee rehani.
And the service that I plan to give is, you should add more.
Akamuuliza nini tena?
And he said, what should I add more to you?
Nini tena?
What should I add more?
Akamwambia nipatie na hiyo fimbo.
And he says, give. And also the stick.
Mfalme Yuda akatoa kila kitu, akaenda na Tamari kwenye eneo hilo hilo, akaenda na Tamari.
The king Judah, and he give everything. And he go with Tamar in the certain place. And he go with Tamar.
Halafu akaendelea na msafara wake.
And then, and he continue with journey.
Alipofika kule akachukua mbuzi.
And when he reached there, and he take the goat, and Tamar returned to the village, and the king has not recognized her.
Tamari akarudi kijijini kwao. Mfalme hajamjua. Unauliza kwa nini wanaume wengi hawanaga akili?
And you ask why men is not wise.
Niliwaambia neno hivi, mwanaume ni rahisi sana kulala na kichaa, lakini mwanamke sio rahisi kulala na mwanaume kichaa.
And I say the word this: a man, it's easy to sleep with a fool, but a woman, it's not easy to sleep with a man who is mad.
Hajamjua Tamari, amemaliza kuhudumiwa, ametoka amelewalewa, anakimbia kutafuta mbuzi aje akomboe rasilimali zake.
He has not recognized Tamar. He finished to take the service, and he was just become drunk, and he just go to get the goat and just to take all his things.
Amefika kule, anarudi, akatuma watu.
And when he reached there, and he returned, and he just sent people, and then he was fearful to return himself, and he sent his army, and go there round about there, and a certain city, and hand over this lady a goat, and you look there, she find it.
Kwanza aliogopa kurudi mwenyewe, akatuma jeshi lake, nendeni round about ya mji fulani, mkampelekee binti fulani, mtamkuta area ile, muulize anaitwa hivi.
And you ask her, she'll be like this.
Mkifika maeneo yale, wapeni hizi mbuzi, kuna mzigo atawapeni.
And when you reach there, and hand over the goat, and she'll give you something.
Sasa sikiliza kilichotokea.
And listen what happened.
Wanajeshi wale askari wanafika lile eneo,
The army, they go there. When they reached at that point,
wanauliza yule binti eneo hilo, wananchi wa lile eneo hawamjui.
they asked that concerning the lady. The citizen of that lady does not even recognize.
Jamani, kuna dada mmoja yuko hivi na hivi hapa, eti anaishi maeneo haya.
Oh, there is such a lady, she's just here living here.
Hawamjui, hawamjui.
They not know her. They are not knowing her.
Tamari amerudi nyumbani, kumbe mimba imeingia,
And Tamar, she returned to her village. The pregnancy had entered.
mimba imeingia.
The pregnancy has entered.
Sheria ya Wayahudi, mtu aliyewekwa kwa kiapo ndani akibeba mimba auawe.
The law of Jews, a woman or someone was put in vow and she taken a pregnant, she must be killed.
Wale wameenda wamemtafuta pale kwa jina lile alilodanganya.
And people, they went there. They searched her all over concerning the name.
Kijiji kizima kinasema hatuna mtu wa aina hiyo hapa.
All over the village, they said, we don't have certain time person.
Ile timu ikarudisha ujumbe, hakuna mtu wa aina hiyo pale.
And that team returned to give in the message. There is no any such a kind of person.
Akawaambia hapana, ninyi ni wajinga.
They said, no, you are the fool.
Akatuma timu nyingine, wale nao wakaenda.
And he sent another team. And also they went.
Walipofika wakauliza, na wao wakapata jibu lile lile, hatuna mtu wa aina hiyo hapa.
And when they reached there, they questioned. They said the same, they get the same answer. We have not such a type of person.
Wakaanza kutoa maelekezo, ni dada fulani, ana umbo zuri, ana ipsi, ni mrefu, ana shingo fulani.
And they get an instruction. It's a certain type of the lady. She has a good figure. She has a hips. She's tall. She has certain type of neck.
Wakasema kijiji hiki wako wengi, lakini wa jina hilo hayupo.
And they say, all over the village, there are many, but a certain age, she's not here.
Na wao wakarudi.
And they also return.
Waliporudi
When they return,
jibu ni lile lile.
the same answer.
Wakamwambia yule mfalme.
And they speak to the king.
Yuda akasema basi vitu vyangu vimepotea.
Judah and ask, it is enough. All my things are disappeared.
Huku nyumbani kwao Tamari, mimba imeanza kutokea.
At the home there, at the Tamar, the pregnancy has just started to appear.
Baada ya muda mchache, taarifa za mimba zikajulikana kijijini.
At a certain period, the information of the pregnancy, he has not recognized all over the city.
Wakamwambia, kwa kuwa umepatia hapa mimba, lazima tumtaarifu mfalme, kwa sababu ndio wenye kiapo, una kiapo na familia hii.
Because you get a pregnancy in this place, we must tell the king. Because he was out the law and he have a covenant.
Mfalme alipopelekewa habari kwamba yule binti mliyemweka ndani akimsubiri Asheri amekwisha pata mimba, akasema chukueni upanga, chukueni silaha, mkamtoe nje, mumkatekate na kumuua.
And when the king received the information, that lady, the one you put inside, the one who waiting for a chef, she has got a pregnancy and say, take the sword, take the weapon and bring her outside and slaughter her all over.
Wakati wamefika wanamtoa ndani, wameshaandaa majambia na visu vyao ili wamkate kwa sheria ya Wayahudi, wamuue pale pale mbele ya baba yake.
By the time they reach there, they're taking her outside. They prepare everything and all the machete. Slaughter her for the laws of Jews and to kill her outside of the father's face.
Yule dada akasema, kabla hamjaniua, naomba niwaeleze ni nani mwenye ujauzito huu, na sitawaeleza kwa maneno.
And that lady, she says, before you kill me, let me tell you this. Who is the pregnancy of this? And I will not speak with the words.
Nendeni mkapeleleze kwenye taifa, mtu mwenye vitu hivi, mwenye pete hii, mwenye fimbo hii na mwenye mkuki huu ndio aliyesababisha mimba.
And all the city just go and search. The one who have all these things, the one who have the ring, and the one who have the stick, and the one who have the spear is the one who make the pregnancy.
Watu wakapiga kelele, watu wakashangaa.
All the people, they shout and they just been amazed.
Kuna namna Bwana anaenda kukutetea katika hali yoyote ngumu.
There is something God is just going to take care of you. In the situation that is hard, God is going to take you away.
Kuna jinsi Mungu atakutoa kwenye umasikini unaokutesa.
In the poverty when it suffers you, there is the way God is taking away.
Kuna namna Bwana atakutoa kwenye madeni ulionayo.
In the debit that you have it, there is the way God is going to take away.
Kuna namna Bwana atakutoa kwenye roho ya kukataliwa.
In the spirit of debit, in the way God is going to take away.
Kuna namna Bwana atakutoa kwenye fitina za kazi.
Then all the things of job, God is going to take away.
Kuna namna Bwana atakutoa. Mwenye vitu hivi ndio mwenye ujauzito huu.
Even the things, the one who have this pregnancy, and the nation becomes amazed.
Nchi ikataharuki. Pigia Yesu makofi.
Applause to Jesus.
Nchi ikataharuki.
The nation has become amazed.
Anasema mwenye pete hii na mwenye fimbo hii ya mamlaka na mwenye mkuki huu ndiyo aliyesababisha mimba hii.
And he said, the one who have this ring, and the one who have this stick, and the one who have this spear, he is the one who make this pregnancy.
Taarifa zilivyorudi
The information was returned
kwa mzee wa Kiyahudi, akasema mmekuta na vitu vyangu, huyo mwacheni, ni mwenye haki.
to the king of the Jews. And he said, and you find all my things. Leave her, she's the right one.
Dunia ikuachilie kwenye ndoa, dunia ikuachilie kwenye biashara, dunia ikuachilie kwenye ajira, dunia ikuachilie kwenye mafanikio, dunia ikuachilie kwenye kibali, dunia ikuachilie kwenye magonjwa.
The nation that will leave you in the marriage. The nation will live in the business. The nation will live in the work. The nation will live in the prosperity. The nation will live in the favor. The nation will live you in the sickness.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift up your hands, say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Simama kwa miguu yako, sema ninapokea.
Lift up your hands, say I receive.
Roho ya ushindi ingie kwangu, roho ya wafalme ije kwangu, roho ya viongozi iwe kwangu, roho ya ushindi iwe kwangu, kwa jina la Yesu.
I receive. I receive. I receive. I receive.
Akitafuta umaskini, akitafuta mateso, akitafuta kukataliwa, akitafuta madeni yako, haki ya kuzaliwa, itafuta roho ya kukataliwa.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Inua mikono, sema leo hii nimepokea.
Today I receive.
Mara ya pili tena nimepokea.
I receive. I receive.
Ya tatu tena nimepokea.
I receive. I receive.
Ya nne tena nimepokea.
I receive. I receive.
Mara ya tano nimepokea.
I receive. I receive.
Mara ya sita nimepokea.
I receive. I receive.
Mara ya saba.
I receive.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kaa kidogo. Kaa kidogo nimalize. Kaa kidogo nimalize. Mwambie jirani yako, usiangalie chata, angalia ujumbe.
Tell your neighbor, don't look the mark, just look the information.
Usiwe kama maaskofu
Don't be like a bishops.
waliopokea mapokeo wakashindwa kujua upepo wa Mungu unavyotembea.
Those the one who received the receiving, and there is not know the wind of God, the way it goes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nisikilize.
Listen to me.
Watoto wakazaliwa.
The children have been born.
Kabla hawajazaliwa,
Before they've been born,
wale watoto wakagombana tumboni, na wao wakaanza vita kama Yakobo na Esau.
those children, they just fought in the womb. And they start their battle. Like Jacob and Esau.
Wakati wanavurugana, mama yao Tamari,
By the time they just competed, their mother Tamar, she has not complaining.
yeye hakulalamika. Alijua mazingira aliyopatia mimba.
She was aware of the environment, the way she got her pregnant.
Yeye hakulalamika.
She is not complaining anything.
Akaikumbuka njia panda.
And she remembered the close Lord.
Hakuomba kwa Bwana kuyaondoa maumivu, ila alisema kusudi la Bwana na litimie.
She has never asked God to remove all the pain. But she speaks for the purpose of God.
Wakati wale watoto wanagombana tumboni, nini kilitokea?
By the time those children just fought in the womb, what happened?
Wakati wanagombana, wakati wa kujifungua, wameita mkunga mzoefu ili aje amzalishe Tamari.
By the time they are fought in the womb, by the time of giving birth, and they call the midwife to deliver the Tamar.
Nakumbuka wakati huo taifa linamuona mfalme ndani ya Tamari.
Remember that time, the nation they look at the king in the Tamar.
Taifa linamuona mfalme ndani ya Tamari.
The nation they look the king inside the Tamar.
Ninainua kibali kwa wadada wazuri, kwa mabinti wazuri.
They lift up the faith. Are concerning to beautiful ladies, the beautiful ladies, the nation they look the leader within your womb.
Taifa limuone kiongozi ndani ya matumbo yao. Wakati mkunga yuko pale, Tamari anataka kujifungua.
By the time the midwife is there, Tamar, she want to deliver.
Alipofungua miguu yake, wakati anataka kupokea mtoto, akatokeza wa kwanza akiwa amenyosha mkono.
When she opened the legs and she want to receive the child, and she appeared the first one. When she stretched her hands, information is this: I want to come to the world.
Maana yake ni kwamba nataka kuja duniani. Yule mkunga akadaka ule mkono, akaufunga kitambaa chekundu, akafunga kitambaa chekundu, alafu akasema hivi, huyu mtoto ndio mzaliwa wa kwanza.
They will meet with. She held over the hand and she wrapped the hand and she wrapped the red hand and she said this: this child, she is the first one.
Kumbe wako wawili.
And there's a two.
Wakati amefunga kitambaa, anajiandaa mtoto atoke, ule mkono wenye kitambaa chekundu ukarudi tumboni, akatokea mwingine asiye na alama nyekundu.
By the time she wrapped the red one and she prepared the second child to come, the one she had the and she returned to the womb. And there appeared the another one, and the one who has no end red mark.
Dunia na mkunga vyote vikashangaa, lakini aliyetangulia akawa anaitwa Peresi, aliyebaki nyuma yake na yeye anaitwa Zera.
The one with the mark, and all their eyes. But the one who come the first one, and she called Perez. The one who remained, they also be Zeri.
Alipotangulia wa kwanza hana alama nyekundu.
When they appear the first one, as the first in the red mark, there are people they just come before you.
Kuna watu wanakutangulia, lakini nataka nikueleze kusudi la Bwana linakuja.
But they want to tell you this: the purpose of the Lord is coming.
Kuna watu wamekutangulia, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye ndoa.
There are people they just come before you. When they the economy, whether it's in the business, whether it's in the relationship, whether it's in the marriage, there are people that ahead of you.
Kuna watu wamekutangulia, lakini sio kusudi la Bwana.
But it's not the purpose of God.
Mungu anakutazama wewe, ataanzisha jambo jipya, ataanzisha kazi mpya.
But the Lord is looking upon you, and he will be starting new things, and he will start a new job.
Kama unanielewa, pigia Yesu makofi.
If you understand me,
Kuna watu wamekutangulia.
there are people ahead of you.
Namalizia hili somo leo.
I'm finishing this same teaching.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Akatokea asiye na alama, mwenye alama akabaki ndani.
And he appeared the one who's not having a mark. The one with mark remained inside.
Alafu wakati ametoka huyu mkunga bado ana maswali, mbona sielewi huu mchezo?
And then when he appeared the second one, the midwife also asking a question. I don't understand this competition.
Aliyetoka niliyemfunga alama, kumbe alikuwa anasalimia tu, lakini amebaki ndani.
The one who appeared, the one I put the mark, he was just greeting. But he remained inside.
Punga mkono uisalimie dunia.
Just wave your hand and greet the one.
Waambie ninakuja kutia ajabu Dar es Salaam.
Just say, I'm putting the mark in Dar es Salaam.
Waambie ninakuja kufungua benki Dar es Salaam.
Say, I'm coming to open something in Dar es Salaam.
Waambie ninakuja kununua vyombo vya usafiri Dar es Salaam.
Say, I'm coming to make something in the Dar es Salaam.
Waambie ninakuja kuvaa shela Dar es Salaam.
Say, I'm coming to put a dress in Dar es Salaam.
Haleluya. Waambie ninakuja kuvaa shela.
Say, I'm coming to put a dress in Dar es Salaam.
Woo! Barikiwe sana.
You are too much, Papa. You are too deep, Papa.
Sijui mnanielewa nachosema.
You are too deep.
Mnanielewa? Mnanielewa?
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Akatoka wa pili, hakufungwa tena kitambaa chekundu.
He appeared, he come out the second one. There is no any mark of the red.
Wa kwanza hakufungwa kitambaa.
The first one, he was not having any red mark.
Akaja wa pili na alama yake nyekundu.
And he came the second one with is the mark of the red.
Hapo ndo nitakuhubiri Jumapili.
And that's where I'll preach on Sunday.
Akaja mwenye alama nyekundu.
He will come the one with the red.
Akaja mwenye alama nyekundu.
He will come the one with the red mark.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, ninakuja na alama.
Lift up your hand and say, Lord Jesus, I come with a mark.
Ninakuja na alama isiyo na mtu mwingine.
I come with a sign. The one who have no one.
Kwenye ulimwengu wa roho ninakuja kwa alama, na kwenye dunia hii ninakuja na alama.
In the realm of the spirit, I come with a sign. In this world, I come with a sign.
Nisifananishwe na mtu mwingine, niwe maalum kwa watu wote.
I will not be looked like with any other. I will be special to all the people.
Alafu sema amen.
Amen.
Sasa nitaanza somo Jumapili linasema alama.
Now, I'll start the teaching. It says sign.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mkirindi amenielewa. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nataka wewe unayetoka hapa kwenda kurudi nyumbani kwako uanze na hii alama.
So I want you, the one coming out here, when you return to your home, you start with this sign.
Sema amina. Kama utajisikia ndani, utachukua yale maji kwa namna yoyote, kamwage mahali kidogo unapoishi.
If you hear yourself within, you take that water and just pour it the place you are living and say, today I put a mark or a sign, the heaven to recognize this sign.
Useme leo nimeweka alama, mbingu itambue maisha yangu. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
I receive.
Usimsahau Tamari. Sema amina.
Don't forget Tamar.
Usimsahau nani? Tamari.
Don't forget Tamar.
Ibada hii imekwisha, lakini nataka nikwambie alama.
This service, it has ended, but I want to tell you, sign.
The one who has been born with the season of God, he was been marked.
Anayezaliwa kwa majira ya Mungu huwa anawekwa alama. Hata ukikuta amegaagaa barabarani analewa mataputapu, usimhukumu.
If you just find him in the road, he's just drunk. Don't condemn.
Nimebarikiwa na somo la Sunday School la mwanangu.
It is the blessing on the Sunday school.
Usimhukumu mtu kwa vile unavyomuona.
Don't judge on the things the way you see that person.
Usimhukumu mtu, usimuumize mtu.
Don't judge someone. Don't hurt someone.
Alisema pointi moja kwamba anaweza kuwa mtu ameinuliwa ili aje aokoe roho milioni 7 au roho 7,000, lakini wewe kwa kujeruhi moyo ule ukasababisha mapigo ambayo huwezi kujua yanatoka wapi.
And he said one of the points. It can just be someone being raised up to save of 700,000 million or 7 million people because of hurting that heart. And you make of the things that you cannot come in where there's those things come.
Sisi wote Mungu atupe amani, tuishi na wenzetu kwa amani, na kanisa liwe amani.
All of us here, may God give us peace and to live our friend in peace. And the church will be the peaceful.
Amen.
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 Aka kaushuhuda nimekapenda kwa sababu nilisikia kabisa hali fulani, kumbe ni Mungu alikuwa anasema.
And this testimony, I love it because I hear within. It is just God was speaking.
Yaani Mungu ameshika akili za wafanyakazi wote wasipeleke mashuka kwenye dustbin
God was just hand over the mind of those workers. May not take those bed sheet to the washing machine.
tangu masaa 3 mpaka saa 2, masaa 23, hakuna mtu anaenda kwenye dustbin kwa sababu ya dhahabu gramu 3 ya mteule.
From 9 until 8, more than 23 hours, no one has gone to the dustbin because of the gold of 2 or 3 grams.
Vitu vya Mungu sisi tunafeli wapi?
Things of God we just been very well.
Pale tunaposikia tukafurahi na kuviacha.
By the time we are hearing, we just rejoice and left it.
Mungu anataka tusikie, tuchukue, tufanyie kazi.
God wants us to hear and we take it and walk with it.
Leo unaweza ukawa leo una mababa wa kiroho watano na unagawa.
Today, you can be here, you can have 3 or 4 spiritual fathers and you give it.
Kwa Joakimu nitaenda kusali wiki moja.
To Joachim, I just go there one of the week.
Wiki moja nitasali na kwa fulani, kwa sababu labda naye ni fulani au ni mtu tumetoka naye mbali.
And another week, I'll just go to another man of God. Because also it's side of the man. Because we came very far.
Acha nikwambie kitu.
Let me tell you this.
Roho wa Mungu ni mwaminifu sana.
The Spirit of God is very faithful.
Hahitaji uwe na nia mbili.
He does not look if you have two decisions.
Wekeza mahali pamoja, umuone Mungu.
Invest in one place and you see God.
Unapotaka kutoa unasema ninatoaga hapa, lakini pia huku natoaga.
If you want to give and you say, I give you this side and also on this side I give.
Sijui unanielewa?
I don't even understand.
Biblia inasema Mungu
The Bible says God
ni Mungu mwenye wivu, lakini
is the God of jealous, but
huwezi kuwatumikia mabwana wawili.
you cannot serve a two masters.
Ni Biblia. Hasa leo unataka usali hapa, tukuone wiki hii.
So today you want to worship this side and you want to see this week, and another week you plan yourself and you go to another ministry.
Wiki ijayo umeshajipangia uende tena kwenye kahuduma kengine. Yaani umejaribu kugawa ukijifanya unatafuta amani na watu wote.
It's like you have already divided. It's like you find peace to all the people.
Sikiliza, amani anayo Mungu peke yake.
Listen, the peace is the one who has God.
Watu wote unaowaamini kwenye amani yao, siku wakikugeuka hutawaamini.
All the people you believe to your peace. By the time they backside to you, you don't believe to them.
Yaani utaona dunia inapasuka.
You feel like the world has been divided.
Na hasa tuna waliotuumiza sana ni wale tuliowaamini sana.
And especially to those who hurted you and the one you believe the most.
Wewe unafikiri kwa nini huyu mzee Veda anatunzwa?
So you think why this Mr. Veda has just been here?
Amepoteza macho tu, lakini afya,
He has wasting his eyes, but why is he?
watu wanateseka na vitu vikubwa.
And people, they are suffering the great things.
Hawa wanatunzwa kwa sababu ukifunua mioyo yao hawana ibada mbili.
They have been served here because we have opened their heart. They don't have two services.
Mpaka wameweka kiapo na Bwana, wana ibada moja, wana madhabahu moja.
Until they make a vow to God and one altar.
Sema usemavyo, vimependeza, vimeharibika, lakini unawakuta wametulia namna hii.
You can speak anything, will be good and bad, but you find them here.
Si ndio mama? Unawakuta wametulia.
You find them here.
Leo mimi ukitaka kunitifua, tutifuane mpaka tugawane majengo.
But today, here, if you want to destructed me and you want to make division of the building, if I want to go to the Moi or I want to go to the prison,
Yaani kama mimi naenda gerezani, wewe uende Moi. Vuruga kwenye hizi nafasi za hawa wazee wawili. Hao.
this man.
Wacha nikwambie kitu hiki cha point na dunia isikie.
Let me tell you these things and the point the word we hear.
Walioniita matapeli, walioniita mimi tapeli, leo wakoje maisha yao na mimi tapeli nikoje maisha yangu.
Those who call me the robbers, those who call me the robber, today, they wait their life, and I'll be the robber to wait for my life.
Lakini pia waliokuita wewe tapeli, maisha yao yakoje na wewe ukoje?
The one who just called you the robbers, their life, how their life is and their life is, and you get the answer, you see the God there.
Unapata jibu katikati, ndio unamuona Mungu. Kuna mtu leo atakuita mchawi, sio issue.
There are people they just call you witch. It's not an issue.
Kuna mtu atakwambia wewe mwizi, sio issue.
There are people they just call you. It's not an issue.
Cheki maisha yake na maisha yako.
Look their life and look your life.
Tulete maisha ya mwizi na maisha ya mtakatifu, alafu tupime.
Let's bring the life, the holy one and the sinful one, and measure.
Kwa hiyo hao wanaokuchafua usiwekeze akili kwao, wekeza akili kwenye kusudi la Bwana.
So the one who just mocking you, don't put your mind to them. Put your mind to the purpose of God.
Utatoboa, utatoboa.
And you make it. And you make it. Something like that.
Tuelewe kabisa, watu wenye nia mbili achaneni nao, hatutafika nao kwenye ufalme wa Bwana.
And the people who have two decisions, leave them. We cannot go with them at the heaven.
Yaani msije mkatembea na watu wa aina hiyo.
Don't walk with such a type of And even God, I prayed with the calling that I given to, these certain people could disappear from my sight.
Na Mungu namsihi katika wito alioniita na mazungumzo ya mimi na wewe, yeye, hao watu waniondolee. Wa kwangu wawe wa kwangu, wa mwingine wawe wa mwingine, kwa sababu mimi siwezi kugombania muumini.
My people could be my people, and the people of others could be their people. Because I could not just fight for the congregants and all the people from the God.
Waumini wote ni wa Jehova. Mimi nimewekwa kama kiongozi wa kuchunga kondoo.
I was just put as like the leader just to guide them.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Usitembee na wenye nia ngapi?
Don't walk with people who have two decisions.
Mbili.
They'll just bound you to stop you.
Watakukwamisha hata kama ni kwenye biashara yako. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani haiwezekani.
It cannot be.
Mimi napiga magoti, napekua kabisa ajali, nazihamisha.
I just kneel and just look and chase all the accident and just make a prayer and ask God and make the children, all my people, they mean it.
Napiga prayer, namwambia Mungu liangalie lile kanisa, watoto wangu wale waliowamaanisha, natamia pale chini, nakosa usingizi.
And I just been there and I'm not sleeping.
Alafu unaniletea story.
And you just make me a story.
Sio wakati wetu huu.
It's not our time for that.
Huu ni wakati wa kujengana katika maarifa na pia katika ufalme.
This is the time to build ourselves in this knowledge and to build to the kingdom.
Sema amina.
Say amen.
Serious. Hakuna mtu duniani anapenda kazi ya hasara.
Serious. There's no man in this world. He has given work for emptiness.
Kazi unapojitoa kwa hiyo kazi upate faida ya hiyo kazi.
When you are giving yourself to that work, you get a benefit to that work.
Tupate faida ya hizi kazi.
We must get a benefit to that work.
Barikiwe sana mwana kwetu.
May bless.
Lakini wewe uwajibike, utumie nguvu nyingi, halafu watu wajaribu kwenda hivi na vile.
But you just work, you use a lot of energy, you just find people that are doing this.
Inaumiza sana. Bwana asifiwe.
This cannot be.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Labda Adamu tusomee kitabu cha Mwanzo sura ya 28 anzia mstari wa 16.
The book of Genesis 28:16.
Alafu nimalize. Nikupe uende nayo ile taarifa ya Tamari.
The book of Genesis
Si mnataka
Amen.
28.
uende nayo? Maana si nimepreach tu.
Amen.
Alafu nikaprofesai.
Yeah.
Mwanzo sura ya 28.
The book of Genesis 28.
Yaani Jennifer hapo na Jackie wanasikia raha.
Mstari wa
Yaani wanataka wajue huyu dada huduma gani alifanya.
26. Amen.
Nyinyi wanangu jifunzeni maarifa kwenye Biblia. Watu waweke vitu rehani. Mwache kwenda kuachia watu wanaenda wanaharibu mili yenu kwa huruma. Waweke rehani. Mtu alete Land Cruiser iache hapo. Ujipime msuli wako useme kabisa tumbo la mama limefanya kazi.
Amen.
Tumbo la mama. Mmetukanisha matumbo yenu. Kuna kila kitu. Mnatukanisha matumbo ya wazazi kila siku. Hivi niwaulize swali.
Let me ask you this question.
Niwaulize swali.
Let me ask you this question.
Ngoja niwaulize swali.
Let me ask you this.
Sijui kama ipi anaelewa hii nini.
If you have issues, understand.
Niwaulize swali.
Let me ask you this.
Mmewahi kuelewa?
Have you ever aware?
Mmewahi kuelewa kiungo kilichotoa majiant 10 kwenye familia?
Have you ever understand the part of the body that gives 10 giants in the family?
Mmewahi kuelewa kiungo kilichotoa majiant 10 20?
Have you ever understand the part of the body that gives 10 giant fathers?
Madada, mababa, makaka, ukubwa wake.
Hey.
He is right.
Hamwezi kunielewa mpaka mgofa.
You cannot understand until you go far.
Amen. Amen.
Ndio maana mimi nakueleza,
And that's why I'm telling you this.
cheza na madramu na mapipa na matofali na simenti, usicheze na Mtume Kimanza.
You can go with the drama and all the things and Apostle Kimanza.
Amen. Amen.
Ukikijua kile kiungo kilichoyafyatua haya majamaa na haya madada,
And once you know that part, the one that part,
Amen.
ukubwa wake akifiki hata robo kilo.
Kabisa kabisa.
Nyie nitazameni kwa huruma, ndio mtakuja kuelewa kuspecify mambo.
Kabisa.
Ndio maana nakwambia Mzee Beda amenielewa.
Eh.
Mzee Beda amenielewa.
Mm.
Wewe unaliona likarimu limejaa mara hilo sokoni, mara hilo mjini.
Eh.
Unajua kiungo ukubwa wake kilichofanya Karimu awepo. Unamuona Magdalena akihubiri hapa. Umewahi kupiga hesabu? Wamezaliwa sijui 8, wengine wako hapo wamezaliwa 12. Ukifanya research ya kiungo kilichotoa hii migiant 12.
Eh. Ni hatari.
Nyie hamnielewi, tatizo mmepagawa sana.
Ni hatari. Amen.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
give applause to the Lord.
Amen.
Ni amani peke yake amenielewa.
It's only peace that
Amen.
Fungua kitabu cha Mwanzo, mimi nishamaliza huduma.
Amen. Mwanzo 28. Eh.
Yaani wananchi wamenisoma kidogo kidogo.
Amen.
Nifungulie hiyo kuanzia mstari wa 16, 28 Mwanzo please.
Mwanzo
Nimemwambia.
Amen.
28:16.
Yakobo akaamka.
Wewe na wewe ni mmoja wapo, umetoka mahali padogo sana. Yakobo nini? Mwanzo 28.
Amen. Yuda alipomwona alimdhani.
Sikiliza, soma vizuri na hii mic haina sauti.
Amen. Yuda alipomwona alimdhania kuwa,
Yuda alipo, mstari wa ngapi?
mstari wa 15.
Ehe.
Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso.
Hijabu hiyo.
Akamgeukia kando ya njia.
Ehe.
Akasema,
Lakini sikiliza jamani, kuna wadada hapo wana raha kufuatilia hii story. Mtaanzia mstari wa kwanza nyinyi. Mimi nataka anzie hapa tu alafu muelewe kipindi.
Amen. Amen.
Na kila mtu saa hii akikuchekecha uraiani, muulize anamiliki nini.
Amen.
Mwingine aache spare tire ya gari pale.
Even the spare tire.
Mwingine aache engine.
Even just
Amen.
Alafu wewe utembee ukijidai.
and you can just walk.
Amen.
Watu wanawaletea utanashati. Kuna mtu anavaa vizuri kama Wakongo.
Amen.
Isikuchanganye. Mtu aache mzigo.
Amen.
Watapisheni nyumba waziache rehani.
Amen. Kabisa.
Ehe, twende kazi mwana.
Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso.
Ehe. Maana.
Akamgeukia kando ya njia, akasema, niruhusu niingie kwako.
Niruhusu Yuda. Baba mkwe anaona, niruhusu niingie kwako.
Hey.
Niruhusu. Lizeri ilikuwa inatongoza kidwanzi sana.
I say. I say.
Yaani wazee oye.
Oye.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Ehe, twende kazi mwana kwetu.
Anasema niruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe.
Niruhusu niingie kwako.
Akamuuliza, utanipa nini? Akamuuliza Tamari, akamuuliza, utanipa nini ukiingia kwangu?
Tamari akamuuliza, utanipa nini ukiingia kwangu?
Akasema,
Lazima mtu anauliza. Yaani ili uguse mwili wake utatoa nini?
Yes.
Wewe unajifanya mama huruma mjini, watu wenyewe wote ni vichaa hawa. Twende kazi.
Akasema, nitakuletea mwanambuzi wa kundini.
Akisema
Naye akamuuliza, je, utanipa rehani hata utakapomleta?
Mpe Bwana makofi.
Amen.
Utanipa rehani, yani uache rehani.
Akasema, nikupe rehani gani?
Akasema dakika zangu zimeisha, nilipanga saa 8 kamili.
Akamjibu, pete yako ya muhuri na kamba yake
Ndio. Pete yako ya muhuri na kamba yake cheni na fimbo yako.
na fimbo yako iliyo mkononi mwako. Basi akampa, akaingia kwake, naye akapata mimba.
Naye akapata nini?
Akapata mimba.
Mimba. Alafu
Akaondoka akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake.
Sasa sikiliza, alipofika nyumbani Tamari akatoa ile hijabu, akapiga tight tamaskani.
When she reached at her home and she take her clothes and she put tight.
Sawa?
Amen.
Are we together?
Kisha muingiza mtu mkenge, kwa hiyo akavaa akarudi kama zamani. Haya, akasemaje? Adamu anafurahi kwa sababu huyu ana mambo yake, anachelewa kuoa lakini ana mambo ya kishenzi.
Amen.
Ndio.
Yuda akapeleka yule mwanambuzi kwa mkono wa rafiki yake Mwadulami ili aipate rehani mkononi mwa huyo mwanamke, lakini hakumkuta. Akauliza watu wa mahali pale,
Akauliza watu wa mahali pale, wakasema yuko wapi yule kahaba?
akisema, yuko wapi yule kahaba aliyekuwapo Enaumu kando ya njia? Wakasema, hakuwako hapa kahaba.
Kabisa hajawahi kuwepo hapa kahaba.
Akamrudia Yuda akasema, sikumwona. Hata na watu wa mahali hapo walisema hakuwako kahaba.
Ndio. Na watu wa eneo lile wote wakafikiri kwamba hajawahi kuwepo kahaba area, kwa sababu ule ulikuwa ni mission, ni upepo wa muda.
Yuda akasema, na nichukue yeye tusije tukatiwa aibu.
Ndio.
Akasema na nichukue yeye tusije tukatiwa aibu. Tazama, nimempelekea mbuzi huyu, wala hakumkuta. Ikawa baada ya miezi mitatu, Yuda akapewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu.
Ndio. Akapewa habari Yuda, mkweo Tamari amefanya uzinifu na yeye ana mimba ya haramu.
Yuda akasema, mtoeni ateketezwe.
Mtoeni ateketezwe.
Alipotolewa, alipeleka watu kwa mkwewe,
Alipotolewa, akapeleka watu wapi?
akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye hivi vitu.
Akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye hii asset, ni uweni.
Akasema,
Lakini lazima auawe na aliyetia mimba. Sasa aliyetia mimba ni baba mkwe mfalme. Komea hapo, atafuatilia nyumbani. Naomba niweke alama kwako.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Just stand up on your feet.